Mimi nasema ni mbonge la mchezaji ambaye ataenda kuisaidia Simba kwenye mashindano makubwa. Simba wasiwe na hofu kuhusiana na Yakubu Sulemani.
Yes, bana, unaambiwa ulumbi kila pahara. Ni taarifa pekee za michezo, sehemu pekee ambapo unazipata ni Galaxi Media pamoja na Like Media. Niko na Lugano Israel, mzee wa Black and White, na hapa nakwenda kubainisha kila kitu. Kaka, uko poa?
Niko poa. Mambo yanaendaje?
Mzima?
Ya uzima ni mwingi, shukrani ni nyingi kwa Mungu kwa sababu kama umeamka ukiwa mzima, ya wewe si bora sana kuliko wale ambao wako hospitalini, magerezani, katika machangamoto na mambo mengine. Kama amka vizuri, huna shida, huna kipengele, ni kuangalia mbingu na kusema Mungu asante uliyetuumba.
Bwana, tuanzie hapa. Baada ya mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, golikipa Yakuba akawa on trending, kwa maana ya kwamba kila mmoja akawa anazungumza ya kwake baada ya kuona labda kuna makosa kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya. Hili wewe tathmini yako ulivyomtizama, uliona anastahili hizo lawama ama kuna kitu kingine extra kilipelekea yeye kufanya makosa hayo?
Madamu kama mchezaji upo kwenye milingoti mitatu, yani tegemea lazima unaweza ukapata lawama kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaambatana na makosa. Kwa hiyo hata kama kuna watu wanamlaumu, ni pia ni mtizamo wa kimakosa kwamba mchezaji yote ambaye yupo mle ndani uwanjani, iwe mfungaji, iwe beki, lazima utaingia katika mtego wa makosa. Lakini kwa Yakubu Sulemani mi binafsi nimeona watu wengi kama namlaumu hivi, sijaona kosa kubwa ambalo amelifanya.
Hata
Sijaona kosa kubwa ambalo amelifanya zaidi ya mabeki nao wakifanya makosa, mbona wengine hawatrend? Dickson Job kuna sehemu
kwenye ile faulu
kuna mpira ambao ulikuwa unaenda langoni akateleza. Baada ya kwenda kukaba, kuna nyingine, yani kuna makosa ambayo wachezaji mabeki wamefanya. Kwa nini ni upande peke yake Yakubu Sulemani? Unajua nikwambie, najua watakuwa naizungumzia kosa ambalo lilizaa goli ambalo yeye alikuwa ametoka kama golikipa akaenda ku clear mapema. Wakati Bakari Mwamnyeto akishuka mpira akaona kama uko mbali kwa Bakari. Na kila alikifanya kilikuwa ni ufanisi mkubwa sana wa golikipa kwa sababu alipiga mahesabu. Kosa kubwa ambalo angekuwa amelifanya kama asingeufikia ule mpira au angeukosa au mahesabu yake angekuwa hajakaa sawa sawa, mimi ningeona alistahili kuwa kosa kwake, kwa sababu utaendaje kwenye eneo ambalo una uhakika nalo? Utendaje kufuata mpira kutoka mbali ambao hujui kama unaweza kuupata? Mimi binafsi nadhani ndio lile kosa ambalo watu wengi wanamlaumu, wakati lile alikustahili kuwa kosa la kulaumiwa kwa sababu kaufikia mpira, kaupiga mpira, isipokuwa mpira ulivyopiga haujaenda kama ambavyo ulivyokuwa unataka.
Haujaenda vizuri.
Ni kitu ambacho cha kawaida kwa mchezaji.
Wengi Lugano wanazungumzia pia kwamba kuelekea kimataifa, Simba wana kazi ya kufanya kwa sababu wanamkosa Musa Kamara na Yakuba ndo huyo ambavyo wenyewe wanasema.
Kwa sababu gani waseme kwamba Yakubu, yani Simba watakuwa wamemkosa Yakuba, kwamba hana viwango vya kuchezea Simba au nini?
Kwa maana ya kwamba Musa si yupo majeraha, Yakuba ndo aliyopo. Kwa hiyo wanaona kama Yakuba sio mtu sahihi ambaye anaweza labda akazitimiza zile ambazo alikuwa anazifanya Kamara.
Watu ambao wanamzungumzia Kamara kama ni mtu ambaye akikaa kwenye milingoti ya Simba hawezi kufungika, wakumbuke hata makosa aliyopita katika wakati Simba wacheza mashindano. Makosa mangapi unakumbuka kwenye fainali ambapo Simba wakaanza kuvutana mashati na Pimpi Kamara na Ngoma, unakumbuka?
Kamara na Ngoma.
Nani alifanya makosa? Alifanya Ngoma, alifanya Kamara.
Kamara.
Ya, kila golikipa au kila mchezaji yuko katika sehemu ambapo lazima makosa yafanyike ndipo ambapo afungwe. Usi umeelewa? Kwa hiyo Kamara ni moja kati ya magolikipa ambao ni wazuri. Yaani niseme kabisa Kamara ni golikipa mzuri. Lakini Yakubu Sulemani huwezi ukasema kwamba ni golikipa kwa sababu Kamara hayupo basi Simba itafungwa. Kwanza kosa ambalo linafika mpaka kwa golikipa linatokana na wachezaji wa ndani ambao wamefanya makosa ya kuruhusu mpaka mpira unafika katika eneo la goalkeeping. Umeelewa? Kwa makosa ya golikipa hayaanzii kwa golikipa mwenyewe. Makosa yanaanzia katika eneo la ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Mshambuliaji unaposhindwa kukaba juu, unaruhusu mpira kusogea katika eneo lako. Kiungo unaposhindwa kuzuia mipira kuja katika eneo lako la ulinzi, manako unaruhusu mpira usogee huko nyuma. Na beki unaposhindwa kuwa compact au kuzuia mipira kuingia katika eneo hatari, katika eneo la golikipa, maana yake wewe ndio umefanya makosa ya kutokumaki vizuri. Kwa kila mmoja kwenye mpira wa miguu ana kazi ya kuzuia madhara yasitokee katika eneo lake. Kwa mpira ukifikia eneo la golikipa, maana yake hizo channel zote hizo zimefanya makosa ya kuruhusu mpira mpaka kufika hayo maeneo. Sasa nakuja kwa upande wa Yakubu Suleiman. Yes, inawezekana kuna baadhi anazidiwa ubora na Pinpin Camara kwa sababu hamwezi kufanana kila mmoja, hata si wachambuzi hatuwezi kufanana. Kuna wengine wameamua kuwa machawa ambao wanakubalika zaidi kwa sababu uchawa kwa watu wameona ni kitu kizuri. Kuna wengine wameamua kuzungumza fakti ili ziweze kukubalika. Kwa kila mmoja na kile kitu ambacho anaweza kuzungumza, yani kile kitu ambacho yeye anakiona kiko sawa na ukamilifu aliokuwa nao. Mimi kwa upande wa Yakubu Suleiman, bado ni golikipa mzuri, ila watu hasa mashabiki wa Tanzania wanapenda kutafuta sababu ya nani alaumiwe. Mimi kuna sehemu nilikuwa nimekaa, nilikuwa natazama mpira. Unajua watu wameshatengeneza kichwani kwamba Mwamnyeto ndio mchezaji ambaye akiwepo uwanjani wao watu wanatakiwa wamtengezee mazingira taharuki. Umeelewa? Kuna sehemu tukio lilitokea la Job. Sawa. Job akawa anamfuata mchezaji akateleza. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema, mmemwona Mwamnyeto sasa? Yaani baadaye ikawashuka mara kuona kwamba kumbe alikuwa sio Mwamnyeto ni Job. Stories zikaishia pale. Mimi nikauliza, hivi mlitaka akoseni Mwamnyeto au nani? Si umeelewa? Yaani unajua wabongo wana shida moja ya kutafuta sababu yeye mwenyewe apate nafasi ya kuongea. Lakini kuongea bila nini? Bila sababu.
Ni kweli Yakuba sasa labda anastahili pia hata kupitia baadhi ya notes za Diarra pamoja na Kamara kwa namna ambavyo wanaweza kutumia miguu yao kujenga mashambulizi kuanzia chini.
Nitakuwa ni mtu ambaye mimi mwenyewe sijielewi. Kama nitasema kwamba kama nitasema Yakubu Suleiman hana kitu cha kujifunza kwa Pinpin Camara, nitakuwa mtu ambaye sijielewi. Nitakuwa ni mtu ambaye sijielewi kama nitasema Yakubu Suleiman sio mtu ambaye anatakiwa kwenda kujifunza kwa Djigui Diarra.
Diarra.
Yakubu Suleiman huyu huyu anatakiwa kujifunza hata kwa Hussein Abel ambaye yupo naye Simba, kwa sababu ubora na umakini wa watu unatofautiana. Hata kama unapata nafasi kwenye kikosi chako, lazima ujifunze kwa mchezaji mwenzio. Unaweza kujifunza kwa namna moja, jifunze kwa yale mapungufu yake ya kusaidia wewe kuwa bora, lakini jifunze kwa yale ubora wake ili wewe uweze kuwa bora. Ndio maana kwenye maisha ya kawaida binadamu yoyote anatakiwa jifunze kwa mtu yoyote. Jifunze kwa mtoto, jifunze kwa mtu mzima, jifunze kwa kijana mwenzio, lakini pia jifunze kwa mtu mwenye akili timamu. Lakini nenda kajifunze kwa chizi. Chizi anaweza kukupa somo kubwa sana. Umeelewa? Somo kubwa sana tena jepesi. Ushawahi kumuonaga chizi kaugua? Pamoja na kwamba anakula vitu vichafu, ushawahi kuona?
So hivyo tu mpaka kwenye haya maandamano ambayo alipita hapo, sijaona chizi mtaani.
Sasa jifunze kwenye hicho kitu ambacho kimetokea. Yaani kwa kila tukio hebu jifunze. Kwa hiyo Pinpin Camara ana kila sababu ya kuwa somo zuri sana kwa Yakubu Suleiman. Djigui Diarra ana kila sababu ya kuwa somo zuri kwa Yakubu Suleiman, kwa sababu wale wote wana utofauti katika ubora wao. Kuna watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na hana footwork nzuri, sijui nani. Nani hana footwork? Watu wana kwanza, mimi nashangaa. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuzungumzia mpira kwa sababu mtu amemsikiza redioni, mtu kazungumza, lakini hawako tayari kujifunza kuhusiana na mpira wenyewe. Unajua unapozungumzia footwork, watu wanazungumzia kitu kimoja tu katika vitu ambavyo vingi vipo kwenye footwork. Wanazungumzia pass and receiving na kutoa pass, kutoa pass na kupokea. Ndio hicho tu wanasema ana footwork nzuri. Maana ya footwork nzuri ya golikipa, mlinda mlango, ukizungumzia footwork unazungumzia vitu vingi sana kuhusiana na uwezo wa golikipa golini. Kuna kitu kinaitwa positioning, kuna kitu kinaitwa shaping, kuna kitu kinaitwa movement. Sawa, zile movement, shaping, sijui nini, pamoja na receiving ya mchezaji na kutoa zile pasi, zote ziko katika footwork. Sasa mtu ukisema footwork atakwambia footwork. Ule mpira ambao Yakubu Suleiman kaenda kuupiga, kile kiko katika kinaitwa footwork. Footwork ni pamoja na movement. Kwa hiyo alifanya movement calculation ambazo zilimtoa katika eneo lake kuona ule mpira naweza nikaufikia na naweza nikaupiga, na kweli kafanya kila kitu. Kwa hiyo kwenye footwork, kwenye component ambazo ziko ndani ya footwork, Yakubu Sulemani alifanya.
Kwa hiyo Lugano, unamuona sasa Yakuba akiwavusha kuelekea robo finali dhidi ya Petro de Luanda.
Si unaelewa? Alafu kuna mtu anaitwa Yakuba na Yakubu. Kwa huyu anaitwa Yakubu.
Yakub,
Ehe. Huyu anaitwa Yakubu. Yakubu ni golikipa mzuri kwa sababu tumemwona kwanza kwenye AFCON. Na unapozungumzia AFCON, timu ambazo zinacheza kwenye CHAN, Yakubu ni mchezaji mzuri, tumemwona kwenye CHAN. Na unapozungumzia CHAN unazungumzia ni timu za taifa kutoka taifa husika, wachezaji bora wa maeneo yote kwenye timu ya taifa wanachaguliwa na wanaenda kucheza. Kwa yeye kwenye timu ya taifa Tanzania ni golikipa bora, ndio maana akaenda kucheza. Ukienda kwenye mataifa mengine kama Mali, nao walichaguliwa wachezaji bora ambao walienda kucheza. Alicheza CHAN na alicheza kwa mafanikio makubwa. Why not asicheze vizuri mbele ya Saint Marie? Umenielewa? Petro di Luanda, kwa nini asicheze vizuri? Kwa nini asicheze vizuri dhidi ya timu zote ambazo ataenda kucheza nazo? Kwa hiyo mimi ninaamini kitu kimoja, ni vile tu watu wanapenda tu taharuki, kuzileta taharuki. Na watu, mtu unajua Watanzania ukitaka kuwafahamu, vitu vya kulaumu watu wanafikiri ndio vitu vinavyosikilizwa sana kuliko kumsifia mtu kwa vile alivyovifanya. Mbona watu hawazungumzii goli lilikuwa ni la nne la tatu ambalo yeye alikuwa katika tight angle akaenda kulipunch ule mpira pup, akaupunch wakati mpira ulikuwa unaingia. Ni mabeki tu wa Taifa Stars ambao walishindwa kwenda kuclear mpira katika eneo ambao baada ya kupunch. Watu mbona wasemi kama kaonyesha ustadi mkubwa? Kwa hiyo watu waache lawama, watu waache lawama, waangalie ubora katika maeneo tofauti, na ikiwezekana waanze kutafuta sasa hata namna ya mchezaji kafanya vizuri zaidi ya kuleta lawama. Mimi nasema ni mbonge la mchezaji ambaye ataenda kusaidia Simba kwenye mashindano makubwa. Simba wasiwe na hofu kuhusiana na Yakubu Sulemani, ila wachukue tahadhari tu kwamba mtu yoyote anaweza kwenda kufanya makosa na anaweza akafanya vizuri pia.
shukran sana.
Asante.